Mama mwenyewe tu ndo alikuwa msumbufu, na si unajua huwezi kumwambia mtu swala moja kwa moja akakuelewa. Kwa hiyo naomba wewe kama wewe uangalie unanisaidia vipi.
Mimi binafsi siwezi kukusaidia chochote, labda tutakapokaa na kamati jambo lako tutalizungumza na tutakupa taarifa.
Sasa ndo nini? Eh? Hasa kama utajiri ndo hivi. Eh? Nimeshajizalilisha, nimetembea na mama mkwe, nimevunja heshima yangu. Alafu leo hii naambiwa kwamba nipo nje ya muda. Ni masharti gani haya ya kijinga sasa? Nitamwangalia vipi yule mama? Na endapo mke wangu atajua hili swala, nitamjibu nini? At least ningekuwa nimefanikiwa kidogo, ingenipunguzia maumivu. Ah.
Moses, mume wangu, unajua juzi ulivyoondoka, uliondoka ukiwa na furaha sana. Yaani ulikuwa na mbwembwe na ulisema kuwa muda si mrefu tutakuwa na pesa. Yaani utakuwa na pesa mume wangu. Nashangaa sasa hivi yani umekuwa mtu wa hasira, eh? Umekuwa mtu wa mawazo. Shida nini mume wangu?
Jackie, hebu angalia maisha yako. Usiyafuatilie sana maisha yangu. Cha kuzingatia wewe, angalia hapa nyumbani huduma unazipata inavyotakiwa. Unakula, unalala. Eh? Ila kuhusu mipango yangu sijui ya pesa, sijui ya nini, sihitaji uyafuatilie hayo mambo. Sijui unanielewa vizuri. Eh? Vitu vingine ni siri, sio lazima wewe uvijue. Naomba ulishike hilo, kwamba kuna vitu vingine vya siri sio lazima wewe ujue.
Siri? Imekuwa siri tena mume wangu? Mimi si mke wako, inapasa nijue. Nashangaa unavyoniambia eti ni siri. Eh?
Jackie, naomba unielewe ninachokiongea. Sijui umenielewa vizuri? Eh? Wewe ni mke wangu, utabaki kuwa mke wangu. Sio kila jambo ninalolifanya mimi wewe ulijue. Kinachotakiwa wewe uone tu pesa inaingia, sio mpaka ujue vyanzo vyake. Sijui unanielewa vizuri Jackie? Eh? Umewahi kulala na njaa hata siku moja hapa nyumbani? Alafu unaweza kuongea ongea sijui hivi na hivi, hivi na hivi. Wewe furaha yangu wewe mimi inakuhusu nini? Mimi kama ninanuna sijui nina huzuni, wewe inakuhusu nini? Eh? Acha kunifuatilia, acha kufuatilia maisha yangu Jackie. Angalia maisha yako yanaenda vipi. Sijui umenielewa vizuri? Sihitaji maswali ya kijinga tena kama haya. Kama una jambo jipya niambie.
Moses, mimi nilitaka tu nijue kwa sababu sijakuzoea ukiwa hivyo.
Jackie, unataka ugundue nini kutoka kwangu? Unataka ujue nini kutoka kwangu? Na ukijua utanipa msaada gani wewe? Eh? Una msaada wa kunipa mimi wewe? Au unataka tu kuongea ongea tu? Unataka eh? Sikiliza Jackie, mimi sihitaji kugombana na wewe. Sihitaji kuongea ongea sana, uonekane kwamba mimi naongea sana. Sijui umenielewa vizuri? Naomba ukinikuta nimetulia, niache kama nilivyotulia. Maswali ya kijinga kijinga sitaki. Na kingine, mwambie mama yako ajiandae aondoke. Sijui umenielewa vizuri? Mwambie ajiandae kwa safari. Sijui umenielewa vizuri? Nimemaliza.
Moses, sijui atakuwa amepatwa na nini. Amekuwa mkali kiasi hichi. Sasa na hizo pesa atakuwa nazo kweli?
Na mama naye anatakiwa kuondoka, lakini dunia ina siri, lazima ipo siku nitajua, nitajua tu.
Ehe. Mwanangu Moses kama Moses, naona umetulia mwenyewe. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kipindi kile kutubu nakwambia nipigie sound dada shemeji yako yule, ukao na mimi nitafaidi kaka. Mimi ndo akutubu. Pisi hazinisumbui. Nyamwezi nimepoa. Hapa sasa nataka nikupe habari nyingine. Nina katoto kadogo. Kale kasala si unakajua? Pale nakokaa mimi pale kwa nyuma si unakajua kale katoto? Katoto kale nimekashika sasa hivi. Hapa kwangu akafurukuti kudadadeki. Nikitoka hapa leo nishakaambia kabisa nyumbani tukutane nyumbani bwana, akasema nitakuja. Nikamwambia njoo, naenda kujipigia vitu vyangu bila wasiwasi. Mtoto mbichi. Yaani mtoto mbichi. Mbichi. Wewe nikamwambia mwanangu nifanyie mpango shemeji yako, mimi nitaoa. Oh, wewe wakutubu wewe sijui nini. Ona watoto nawapiga sehemu yote. Sasa hivi nikitoka kama hivi mtoto ananiuliza, "Kwani wewe wakutubu wewe ni doctor?" Naambia yeah, mi doctor. Nimetoka kuangalia wagonjwa hapo. Kumbe ushuzi tu hamna cha udokta. Ai, ngajabi. Nikitoka kama hivi, baby, how are you? I'm fine. Are you okay? Yeah, I'm okay. Naambia vipi tena mtoto anamchanganya, mtoto wa form 2 namchanganya anajifanya kama ngeli nyingi, kumbe ushuzi tu hamna kitu chochote. Ai, wewe hatari hiyo.
Kwa hiyo mwanangu wa Oktoba, wake za watu umeona wafai, sasa unaamua kuingia sasa kwa watoto wa shule. Mbona wanawake wapo wengi sana ndugu yangu? Unashindwa kutafuta kumpoint mwanamke ambaye yupo mtaani tu ukafanya naye maisha. Alafu huyo mtoto wa shule na huyu binti ambaye yupo uraiani kuna utofauti gani? Au unachanganya tu na vile visketi vyao sijui vinini? Utapotea ndugu yangu, mimi nakwambia.
Hi mwanangu. Sikia ngombe kitu kimoja mwanangu. Sisi watoto tunapiga kinyamsisi. Sisi wazee kuwa kama ninja. Mimi ninavyomchinja demu hakuna mtu yote anayejua. Wanaelewa? Afu sisi tunaishi watoto wenyewe wana mind watoto wenyewe. Mtoto akiongea mwenyewe anakumind. Kama mtoto anakumind, wanapewa haki zao. Mzee, hii sio penseli ukasema kama nikiandikia itaisha eti nachonga. Hii chuma ipo yenyewe original. Napiga tu mistari nga nga nga, alafu naambiwaje? Kila kitu kilichoumbwa hapa katika mwili wako kina kazi yake. Masikio unasikia, pua unaemea, macho unaona. Hivyo viungo vingine navyo vina kazi yake. Unaelewa? Haya. Na kiungo kimoja utachokinyima haki zake za msingi, kiungo chako hata kimoja, basi utakuja kitendea haki. Enendeni mkazaliane. Enendeni mkaujaze ulimwengu. Nikasema haha, balabala. Kumbe hadi wakutubu nimeruhusiwa habari kama hizo. Sasa hivi watoto na wawasha kiberiti. Ngai, ai, nkajabi. Kademtu kageja geto tu, nkajabi. Geto ngang. Tani kitoka mwepesi. Ah, huyu ndo mzee wa nkajabi. Kakinkajabi kitoto cha watu. Ta katoto kachuchu hivi, nikupe habari, katoto kapo chuchu hivi, chuchu mwiba. Nikikaangalia tu hivi mwenzio nikakaangalia. Ah, kasema katoto jamani nakanzia wapi? Taratibu nakapigia.
Sikia ndugu yangu, huyo binti unayemharibia saizi maisha, jua kwamba na wewe ipo siku utakuja kumpata mtoto wa kike na kuna mtu atamharibia maisha kama unavyomharibia wewe. Ha? Mzazi wa huyo binti anahangaika usiku na mchana kutafuta pesa ili amsomeshe mwanae, lakini wewe kiulaini unamchukua mtoto wa watu na kuanza kufanya naye mapenzi, yani unamgeuza mkeo. Hayo sio maisha ndugu yangu. Ha? Kuna leo na kesho. Inabidi sometime uwe na uchungu. Mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako tu. Sijui unanielewa Oktoba?
Yaani hizo mensali za kuwatisha wajanja. Mjanja anazo kwenye tundu bovu, hivi tundu bovu unaona tundu bovu unase wewe. Nisikilize, wewe sio mjanja. Ila mambo yasiwe mengi. Mimi mwenzio nazidi kukwambia mshikaji wako. Mimi nazidi kula bata. Alafu wewe unajifanya wewe malaika. Yaani kwamba wewe unajiona kama ufanye dhambi. Usikute mtu kama nyinyi ndio mna madhambi kede kede. Unaelewa? Alafu wewe unaenda kuja kukuta wewe ukaja kuwa kuni. Unaelewa? Utakuja kukata rufaa. Siku tunaenda watu mshugu za mwisho, tunaenda peponi, unakuta mchizi huyo nga nga nipo kwa watu wasafi. Wewe unajifanya msafi, huyo nge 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 wa shetani kupigwa moto. Nisikilize. Hiyo siri ya juu anayejua Mungu.
Sikiliza nikwambie Oktoba, hata unavyoenda kanisani wanakuambia usifate matendo ya yule mchungaji. Eh? Fata Kile kilichokupeleka, fata neno lile ambalo unalipata. Usitake matendo yale ya yule mtu ndio yafanye wewe. Mimi nakwambia tu kwamba unachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo mimi ni binadamu, sijakamilika, na mimi nina mabaya yangu. Oh, umeona? Kwa hiyo siwezi nikajihukumu bwana mimi kwa hili ninalofanya sio, ila mimi ninachokiona kwako unafanya tofauti, lazima nikuambie. Alafu wewe ni rafiki yangu. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi leo sipo vizuri, sipo sawa. Yaani akili yangu haipo sawa. Alafu nakutana na wewe tena unazidi kunichanganya. Ila utakuja kunikumbuka ndugu yangu.
Hivi nikukumbuke wewe nani? Blaza amekufa baba wa taifa Nyerere Kambarage Julius. Sijawahi kumkumbuka hata siku moja, na kalipigia taifa hichi kichwa nakionaje? Hichi kichwa ndio walikifanyia wanasayansi wakakuja kuchunguza hichi kichwa. Naweza nikasema sije kipo vipi, nakiweza mimi mwenyewe nikakichukua hapa nganga kupa wewe. Hakuna mtu yote utamkumbuka. Wewe unamjua John Pombe Magufuli? Eh? Watu walikuwa wanalia lakini siku wanalia mimi nilikuwa sili. Nilikuwa nimetula tu nga. Wanaelewa? Nitakukumbuka wewe nani? Nikukumbuke wewe Cheusi?
Okay, sawa. Mimi ngoja niende zangu. Tutaonana siku nyingine.
Ah. Baridi. My friend, good luck. God bless you. Yeah. I'm love my life. I'm like my life. I ngajabi. Ngajabi. Hatari yo.
Baba, leo kuna jambo nahitaji kuongea na wewe baba. Nahisi hili jambo litakuwa lina faida kwangu. Nadhani baba unakumbuka ule wimbo tulikuwa tunawimba shuleni kipindi hicho, nahisi sijui nilikuwa darasa la 3 sijui la 4. Ule wimbo ulikuwa una maana kubwa sana. Ulikuwa unaimbwa hivi: Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja ili kumtaka hari, wakataka na kauri iwafae maishani. Nadhani huu wimbo sio mgeni sana kwenye masikio yako. Kwa hiyo baba, kitu kilichonileta mimi hapa kwako ni kitu kimoja. Mimi nimekaa na kufikiria sana. Katika familia yetu tupo 10 umetuzaa. Lakini katika watoto wote 10 hujatuzaa kwa baba mmoja mama mmoja. Tumezaliwa na mama tofauti. Mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama yangu, na wenzangu pia wamezaliwa na mama zao wengine. Kwa hiyo baba, mama mkubwa nadhani unamjua vizuri. Mama mkubwa ni mkorofi, mama yetu mkubwa ni mkorofi sana, na ndio maana wewe ukaachana naye. Na ukiacha ukorofi tu, yule mama mkubwa ni mchawi. Ha? Hivyo nimekuja hapa kwa jambo moja tu muhimu. Mimi nahitaji unipatie mali zangu kabla hujafariki, nipate mirathi yangu kabisa. Maana ukifariki baba, patakuwa na ugomvi sana katika hii familia.
Moses, hukumalizia ile tenzi inaimbwa hivi: karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani. Lakini yule mzee alijibu, aliwajibu watoto wake akasema, akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki makali. Mauti nayo yakaja, roho ikaacha mwili. Kama mnataka mali mtayapata shambani. Kwa hiyo mali kwa tenzi hiyo unaipata shambani Moses, sio kwangu mimi. Mimi tayari nimesha kufanyia vitu vingi Moses. Nimekujengea nyumba ile, wadogo zako sijawapa. Umekaa kwangu mpaka umefikisha miaka 30. Nikaona isiwe fedheha kwangu mimi. Nikakujengea nyumba ile, nimekupa bure. Ukae ile mali yako mwanangu. Huo ndio urithi wako mwanangu huo.
Baba, usitake kusema kile kijumba ulichonijengea ndio mirathi yangu mimi, ndio urithi wangu mimi. Ha?
Kina thamani gani kile kinyumba? Baba, usitake tuzungushane sana. Eh? Wewe mwenyewe ni mgonjwa mgonjwa muda wote, mtiatia maji. Muda wote unaweza ukaanguka. Wewe unadhani mimi nitapata nini kama unaongea kauli hizo? Yaani kile kinyumba ndio useme kwamba mimi ndio ulisi wangu. Mimi sikubaliani na hilo. Baba, fanya uwezavyo mimi nipate mali zangu. Alafu baba, wewe una mali nyingi sana. Eh? Una mashamba mengi, ng'ombe wengi. Alafu leo unaniambia kile kijumba kile eti mimi ndo nilisi. Alafu vingine walisi wadogo zangu. Baba, sipo tayari kwa hilo.
Alafu nadhani maradhi mengi na umauma kwa ajili yako. Moses, fanya kazi, acha uvivu. Mimi nilifanya kazi na ndio maana nikavipata vyote hivyo. Kwa nini hujishughulishi mwanangu? Fanya kazi, mimi nilifanya kazi. Sasa unataka mali za dogo zako. Wewe kwako nishakupatia, unataka za dogo zako. Wadogo zako niwape nini? Hapa wewe huna kitu tena. Fanya kazi upate mali. Sio kwangu mimi.
Baba, hiki unachokitengeneza ni kitu kibaya sana. Unatengeneza bomu. Leo na kesho ukija kuanguka utaacha vita kubwa sana katika hii familia. Ha? Kwa hiyo baba, wewe unaona hasara sana mimi kunikatia kipande cha mali. Eh? Kunipatia mimi. Unazidi kukazania tu kwamba mimi ile nyumba ndio ulisi wangu. Sasa sikiliza nikwambie kitu baba. Mimi leo nimekuja kama marafiki vile tunaongea. Sijaja kishari, ila nakuchokuambia baba, naondoka. Nikirudi hapa sitorudi kwa sura hii niliyokuja nayo leo. Sijui umeelewa vizuri baba.
Moses, usinitishe. Wewe mdogo sana kwangu, wewe mtoto wangu. Lakini hii mali hapa hupati, ni mali za wadogo zako na huwezi kupata chochote. Huwezi kunitisha wewe mtoto mdogo sana kwangu. Na hizi mali huwezi kupata chochote. Da. Ndio maana dini imesema vitu vitatu ni hatari kwa maisha yako: watoto, mke mzuri na mali. Sasa hii mali hii inasababishia magomvi. Itabidi kila mtoto nimwandikishie chake kabisa, ili huyo Moses aache kunisumbua kabisa. Hapati kitu, pumbavu. Hii mara ya pili nasikia kauli za ajabu. Lakini naona ni donda, ni upele umekaa pembeni mwa kovu. Nikikuna kwa nguvu nitarudisha donda la zamani. Ngoja nilikune taratibu. Ataona mwisho wake.
He, Moze, mbona umeshangaa vipi? Nimekuuzi mpenzi wangu eh?
Mama, hiki ulichofanya sihitaji ufanye siku nyingine.
Ni kweli hujapenda kwa kuwa nimekustua mwenyewe, ulikuwa umepumzika. Naomba unisamehe basi baby. Alafu Moze, sipendi mimi uniite mama bwana, niite baby. Mimi ni mpenzi wako, tushakuwa wapenzi sasa. Cha ajabu kitu gani mpaka uniite mama? Hivi hujisikii vibaya mimi kuniita mama?
Sikiliza mama, kile tulichokifanya naomba kiwe kama tulifanya kwenye ndoto, yani kama ilitokea ndoto tu. Yani ninavyoongea hivi, sihitaji mahusiano ya aina yoyote na wewe. Naomba ukiniona unione kama umemwona mkweo, umemwona mwanao. Naomba heshima isimame kwenye mkondo wake. Kwa hiyo ninachokuambia, Sihitaji mahusiano na wewe na sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Na tena usije ukaniita hilo jina mpenzi. Mimi sio mpenzi wako.
Moze bwana, hebu acha masiara. Uhitaji nini? Huku kukustua au kukubusu? Ni surprise, nimekufanyia surprise. Unachokishangaa ni kitu gani au unachochukia kitu gani? Mimi na wewe tayari ni wapenzi. Inabidi sasa hivi yani tusiogope kitu. Au kwa kuwa nimekuja kunani kukubusu hapa sebleni.
Hivi mama, hiki ninachokiongea ukisikii? Eh? Si una masikio mama ya kusikia? Unashindwa kukisikia kile ninachokiongea mimi? Eh? Unataka niongee kwa lugha gani sasa ili unielewe? Unataka niongee Kizungu au Kichina? Nimeongea kwa lugha ya Kiswahili, lugha nzuri tu, tena lugha ambayo sio ya ugomvi kabisa yani. Kwamba mama, sihitaji mahusiano na wewe, sihitaji mapenzi na wewe. Sasa wewe unavyozidi kunilazimisha, kuna kitu kitatokea cha hatari sana hapa kati yetu. Sijui umenielewa mama? Alafu naomba ukae mbali kabisa na mimi endapo utapokuwa unaniona. Sijui umenielewa bibi kubwa? Hilo neno mpenzi hilo sitaki kulisikia kwenye masikio mwangu. Yaani masikioni mwangu sitaki kusikia hilo neno mpenzi. Mimi na wewe mpenzi, mimi na wewe lini? Toka lini mimi na wewe tukawa wapenzi?
We Moze, usinichekeshe. Unasema hutaki nini tena? Hilo swala la mimi na wewe kukatisha mahusiano litakuwa gumu. Mimi siwezi. Kwa nafsi yangu siwezi. Mimi nimeshakupenda, nimeshakuwa na utayari kwako. Yaani kusema niachane na wewe, yani hiyo itakuwa ngumu. Halafu naomba nikuulize kitu Moze. Kati ya mimi na wewe nani alimfuata mwenzie? Wewe si ndio ulikuwa unanisumbua mimi? Nilikuwa nakosa hata raha. Mpaka unataka kunibaka. Leo nimekukubalia unaniambia mahusiano sijui nini? We, haiwezekani. Hicho kitu sahau. Umeshaniona mwili wangu, umeniona jinsi nilivyo. Leo unaniambia mimi na wewe tuachane? Moze, kama ulizoea kuwachezea wanawake wengine unawafunua unawaacha, sio mimi. Mimi ni ruba baba.
Okay mama. Nachotaka ujue kwamba mimi sina mapenzi na wewe yoyote yale. Eh? Sijawahi kukupenda hata siku moja mama. Ni shetani tu alinipitia. Ni shetani ndo alionipitia mimi mpaka kuwa kufanya mapenzi na wewe. Naomba unielewe kwa hilo.
Wewe ulinipenda na ulinipenda kidhati na ndio maana ulikuwa unanisumbua. Leo unaanzaje kuniambia mimi sihitaji mahusiano, sijui sitaki nini? Mimi hapa kwako sibanduki. Umenionjesha, tutaendelea. Upo Moze?
Mama.
Hayo masuala ya kuniambia mahusiano mimi sikukupenda, ulinipenda na ndio maana ukanifuata.
Alafu sikiliza mama, nikwambie kitu kimoja. Mimi kufanya kuwa na mahusiano na wewe ni shetani tu alinipitia na sio kingine.
Huyo shetani unayemsema huyo aliyekuwa amekupanda sijui amekuingia kichwani, basi huyo shetani katoka kwako kahamia kwangu. Mimi sasa ndo nina shetani mwenyewe haswa, shetani wa kupepewa. Yaani shetani wangu mimi ndio kaamua kukupenda wewe, hakuachi mpaka tunakufa wote. Nitangulie mimi utangulie wewe, ndio penzi letu litakapoishia. Alafu kitu kingine nikwambie Moze, nina jambo langu kule chumbani nataka tukalifanye. Natangulia afu uje.
Eti nina jambo langu. Eh? Nataka kufanya na wewe. Jambo gani utafanya na mimi? Jambo gani utafanya na mimi wewe mama? Mimi sikupendi, sikutaki.